Mtazamaji wa Global TV, hivi ndivyo hali halisi ilivyo katika eneo hili ambapo limetokea ajali ya kuanguka kwa ghorofa katika eneo hili la Kariakoo, mtaa wa Mchikichi na Msimbazi. Zoezi la uokozi bado linaendelea. Majeshi yote bado yako hapa yakiendelea na uokozi, wakiendelea na uokozi kuweza kuwasaidia wale ambao bado hawajapata bahati ya kuokolewa. Viongozi mbalimbali wako hapa, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila na yeye yuko hapa, kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji pia bado yuko hapa, wakiangalia basi ama wakiendelea na mapambano na juhudi ili kuweza kuhakikisha namna gani wanaokoa watu ambao bado hawajafanikiwa kutoka ambapo limetokea ajali. Lakini kwa kiasi kikubwa sana watu wameweza kuokolewa na idadi ya mpaka saa 11 kwa mujibu wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amesema kwamba idadi mpaka saa 11 ya jioni leo hii ni watu 70 ndio ambao wametolewa katika eneo hili, na wote hao walisambazwa katika hospitali tatu: hospitali ya taifa Muhimbili, lakini hospitali ya Mnazi Mmoja pamoja na hospitali ya Amana. Lakini kati ambao wameruhusiwa kwenda nyumbani ni kama 60 na kitu hivi, na ambao bado wako hospitali ni watu 7, na ambao wameshapoteza maisha ni idadi ya watu 4 mpaka kufikia 11 jioni hii. Lakini ameahidi kufikia saa 4 ya usiku atakwenda kutoa idadi kamili kama bado kuna wengine ambao wameokolewa, na je, wametoka wa hai ama wametoka wakiwa wamepoteza maisha. Amewapongeza sana wananchi pamoja na wafanyabiashara pamoja na wamachi katika eneo hili kwa utulivu ambao wameonyesha, utulivu mkubwa sana. Hakuna kitu chochote ambacho kimeibiwa, na zaidi ya yote walikuwa wakitoa ushirikiano kuweza kuhakikisha wenzao ambao wamepoteza maisha, lakini wenzao ambao wamepata majeraha wanatoka katika eneo hili. Mtazamaji wa Global TV, kumbuka tu haya ni matangazo ya moja kwa moja kutokea hapa Kariakoo, kuonesha basi namna gani zoezi la uokozi linaendelea katika eneo hili. Majeshi yetu yamejipanga vilivyo, vifaa vingi vimetumika hapa, vifaa vya kienyeji ni pia mashine maalum kabisa ambazo ziko maalum kabisa kwa ajili ya kuokoa zimeletwa hapa. Vile vile mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa wametoa pongezi sana na wamewashukuru sekta binafsi, watu mbalimbali, watu mmoja mmoja kwa namna walivyoonyesha ushirikiano wao kwa kutoa vifaa mbalimbali kuweza kusaidia katika swala zima la uokozi. Mashine nyingi sana zimeletwa hapa kwetu kuhakikisha watu ambao wamepoteza maisha katika eneo hili wanatoka. Mtazamaji wa Global TV, na hilo ndilo ambalo anguka katika eneo hili la Kariakoo, mtaa wa Msimbazi na Mchikichi. Watu bado wako hapa wengi sana, wafanya biashara wa Kariakoo bado wako hapa, ndugu jamaa na marafiki wa watu ambao wapata ajali katika eneo hili wako hapa kuweza kuhakikisha nini ambacho kinaendelea, mwafaka wa ambacho kinaendelea hapa. Je, wenza wao ama ndugu zao watatoka? Na je, wakitoka watakuwa katika hali gani? Watakuwa salama ama watakuwa wamepoteza maisha kwa tu eneo hili? Mtazamaji, kama ambavyo unaona mizigo ni mingi, mizigo ni mikubwa sana ambayo ilibebwa katika ghorofa hili, lakini kwa kiasi kikubwa majeshi Ya Tanzania yameweza kuokoa watu wengi sana, kwa idadi ambayo inasemekana watu walikuwepo humo, idadi kubwa sana imeweza kuokolewa. Wengi wao wamepona, lakini wachache sana mpaka sasa wamepoteza maisha. Kwa hiyo wachache sana ndio ambao wamepoteza maisha, lakini wengi wao wako hai na pia wengi wao pia wameruhusiwa kwenda nyumbani. Mtazamaji wa Global TV, ni simanzi sana kwa wafanyabiashara wa Kariakoo. Leo Kariakoo imepoa, si Kariakoo ile ambayo umezoea, ni Kariakoo ambayo imepoa, simanzi, watu wana majonzi kutokea kwa ajali hii kwa wenzao.